Mbaya uje
Wana wazimu.
Ehe.
Musa.
Eh.
Yeah. Yaani pombe tufanye tutakavyofanya, lakini pombe bwana mbaya.
Mbaya. Mbaya sana, inasababisha.
Pombe bora unywe ulewe mwili. Pombe bwana ikienda kwenye akili.
Eh.
Mimi bwana siku hiyo mke wangu, si unajua mimi nimeoa.
Mm.
Eh, ndio.
Sasa nimeenda kulewa na wanangu. Unaona bwana?
Familia yako hiyo.
Sio familia ya washikaji wana.
Wana washikaji yani.
Ah.
Gonga pombe, gonga pombe. Sasa muda mke wangu kanipigia simu.
Mm.
Baba, baba, baba fulani. Ukirudi rudi baba Ahmed.
Baba Ahmed.
Rudi na zawadi. Waga anapendaga nani nyama.
Mm.
Sio unanielewa?
Aina gani? Labda nyati ama nyama ya ng'ombe, mbuzi?
Nyama. Wewe elewa nyama ya mbuzi labda robo hivi au kilo.
Mm.
Sasa nimemnunulia nyama, narudi nao nyumbani. Pombe bwana.
Mhm.
Wow. Sasa nenda pale nyumbani. Pombe sasa inaye.
Mm.
Nyumbani huku au huku.
Unajiuliza.
Sasa nimeenda kuna nyumba usiku huo.
Huo usiku unaozungumza au? Ah.
Muda kama mara mbili mbili tatu tatu hivi. Mimi waga sichelewagi sana kurudi nyumbani nikilewa kwa sababu kuna watu wananikabaga pale.
Mm.
Sasa nagonga hodi mkongo.
Ndio.
Sio nyumbani kwa mke wangu.
Mm.
Gonga hodi hivi. Sasa kimetoka kimtu. Yaani kuna sasa kuna muda akili kama inakuja hivi.
Kipande cha baba.
Nasema huyu mke wangu au kuna mke wangu mbona kama kajaza jimu kaanza lini huyo? Alafu kuna muda akili zinanijia kabisa, wewe kimbia, unachokitafuta hapo utakuja kuzalilika. Lakini kuna muda pombe inaniambia kabisa, mke huyo.
Eh.
Sasa kafungua mlango, namwambia kwa nini nagonga muda wote unachelewa kufungua? Kidume kimevimba kimenitolea macho, akili zinanijia, mke wangu kweli, mbona maziwa siyaoni? Kakaa kavimba pembeni huko. Sasa anaangalia majirani pembeni, kama anaona watu wameshika mikono kichwani hivi, wanasema Mungu wangu. Sasa najiuliza wale mbona wameweka mikono kichwani? Kasema na wale vyao.
Eh.
Jamaa ananiuliza unasemaje? Eka ningekuwa na akili ningejua, kwa sababu sauti imekuja kabisa kama la mbaba mbaba, lakini pombe inaniambia huyu mkeo,
Eh. Eh. Eh.
Ila atakuwa ana hasira.
ila hasira zake au sauti inabadilika badilika. Sasa kabidi sasa niende kwenye kifua na nachezea matiti, anaambia wewe mama nani, mama Mide, wewe dharau hizi lini zitakuja kuisha?
Unamtomasa.
Kumbe unamtomasa mwana
We kumbe kipande cha mtu nimekuja kustoka.
Eh.
Niko Muhimbili. Sasa naona kuna drip. Vipi? Naamka mke wangu ananiambia una mwezi hapa tokea tu.
Bwakila,
Anko, kwa Kiingereza mjomba Kiswahili. What happened?
nyoka akinigonga mguuni, huduma ya kwanza unatakiwa ufanyeje?
Akugonga wewe?
Eh.
Hapo sasa utajua mwenyewe.
102.9 EFM Kigoma, Kigoma.
Baba we.
Mm.
Mwana wa hapa.
Mwanangu. Mwanangu na
Bashiru wakiloka.
Toka. Toka mimi na mtoto anaitwa Bashi.
We una mtoto Kiloka hapa?
Toka mtoto mimi na mtoto mwanangu mmoja bwana wewe.
Basi mama ameniambia nikupigie, wewe ndo baba yangu.
Mama yako nani wewe?
Mchilo.
Ah, wewe mamako nilishamwambia wewe sio mwanangu asije kunisingizia. Sina mtoto na Mchiro.
We umeniona tulivyofanana mibizo.
102.9 EFM Kigoma.
Hamna nani Valentine Day Musoma. Nywele nyingi. Mpoki ni jina kama jina lingine. Mtu akiitwa Mpoki atashtuka mwenye jina lake. Mimi kwenye ID sina jina la Mpoki. Mimi jina langu Mujuni. Mujuni Siliveli. Mimi niko nachungulia sana wasichana. Sisi wavulana bukta zimeziba. Lakini msichana alikopo kuna sehemu inaonekana. Kwa hiyo mimi niko najifanya napenda ile kwenda kuokota chaki kule kwenye ubao, nikiokota nachungulia. Mimi sipendi makande. Kwa sababu makande ni mchanganyiko wa mahindi na maharage. Na hisi kama niko boarding. Kwanza utakuwa unanitengenezea bomu mahindi jumlisha maharage. Hilo bomu nitakalitoa kuliko mtu alichomoa betri msamfu. Bado nitaoa lakini bado nipo kwenye mahusiano. Tena mtoto mmoja mweupe. Unajua na balance rangi, mimi mweusi nikiwa mwanamke mweusi tukizaa baibui. Labda leo usiku. Unaambiwa mali milioni 5, alafu msichana anakupika chapati ngumu kuliko maisha. Mwenzangu tubageni tu. Mpaka sasa hivi na wawili. Kama kuna mtu atanilipia school fees na school bus, hata watoto 100 nataka. Lakini kama nalipa mimi, mwisho wa tatu tu. Mimi kila siku nadanganya. Maisha ya Kitanzania lazima udanganye kila siku. Hasa mtu akiambia uko wapi? Naambiwa nataka kuniteka. Sababu siwezi kusema mimi nilipo. Wewe unaipiga mbona useme ulipo? Kwa hiyo mimi kudanganya ni sehemu ya maisha yetu. Wanasiasa wanadanganya kila siku, mimi nisidanganye mimi nani? Kupika sijui. Mara mwisho nilipojaribu kutaka kupika nilichemshaga maji ya chai na akaungua. Mwingine anaweza akaniita madevu, mwingine unapua kama Papa Wemba, mwingine unakomwe, mwingine yeye ni wewe mweusi wewe. Naambia mimi mweusi unanifananisha na nini? Kwa sababu mimi nikijipima mimi na pua ya mbwa mimi mweupe. Jay-Z. Kwanza ni entrepreneur, alafu ni mshauri, alafu ni mwanamuziki, alafu ni mtu ambaye anataka maisha ya Shawn Carter ya Shawn Carter, ya Jay-Z ya Jay-Z, ya Baba Eve ya Baba Eve. Kwa hiyo kaji categories kwenye muziki kwa hapa Tanzania Fid Q. Na hata mwanangu wa kwanza nimemwita Faridi kwa sababu yake. Sipendi kuwa mtu yoyote, nataka niwe mimi na mpaka nikifa niwe mimi. Najutia kujulikana. Japo kuna faida lakini haui huru. Siku nyingine labda uko na mzazi wako unampeleka hospitali, mtu anakusimamisha na kupiga picha umjui. Mtu hata kuuliza habari yako umekula. Alafu nakuta simu yake yenyewe shilingi 60,000. Kwa mimi baada ya kuning'alisha nazidi kunidudumaza hivi. Mtu anataka uwe yeye. Ya mtu anakutumia, anaweza akacomment kwenye page yako. Mwingine anakuja DM. Mambo, hebu nyoa hizo ndevu. Au hebu muonyeshe hata mwanamke wako basi tumuone. Kwa hiyo mshabiki anataka maisha yako aya control. Na wewe unataka maisha yako ya control. Nje ya comedy nafanya mapenzi. Yes, katai. Nakula, naoga, vitu vingi tu. Spain kuna sehemu inaitwa Ibiza. Nategemea na wish kufika kwa sababu kila sababu kufika ninayo. Ndoto ambayo mimi napenda kutimiza, kwanza kujenga msikiti. Yaani hiki ndio kitu ambacho kiko karibu sana na kutimiza. Kitu nilichowahi kuvaa nahisi ni hiki tu. Hamna kingine. Nguo hizo za kawaida, lakini hiki ndo nahisi hata ukinipiga nusu kaputi, kugusa mkono wangu naamka. Nywele nikiamua kuziacha naziacha, lakini sipendi. Napenda sana ndevu kwa sababu watu wengi sana wanafuga nywele, lakini wachache sana wanafuga ndevu. Kwa wale wachache wanafuga ndevu mimi ni mmoja wapo. Shule nilikuwa sipendi hesabu na mwalimu wa hesabu. Alikuwa anaitwa Mwalimu Mputa. Mwalimu Mputa. Anaandika vitu vingi vingi. Akishaandika tarehe anaandika vitu vingi vingi. Mjuni jibu. Naambia mwalimu nichape. Kwa hiyo ilikuwa makali wangu ni halali kwake. Kila siku asubuhi. Kiatu 34. Alipofariki babangu, kwa sababu nilikuwa darasa la kwanza. Alafu mimi nika naamini baba ndio kila kitu kwenye familia. Japo nilikuwa na miaka 7, ambaye sasa hivi ningekuwa naye ningekuwa na furaha zaidi. Mtu ambaye nawishi kukutana naye na ipo siku tuombe uhai ni Kevin Hart. Vitu vya kudili navyo ni hivi vitu ambavyo sisi vinatuhusu hivi. Hivi vidogo vidogo. Vyoo mashuleni, wanafunzi wapewe mikopo, wakina mama waanzishiwe sakosi za serikali, hivyo zijengwe nyumba za serikali instead of watu wanakaa Manzese sehemu ya kawaida, lakini unaweza ukajenga kota. Alafu kujenga kota ni kunyanyua, sio kujenga hivi hivi zamaliza nafasi. Mananasi na embe. Embe dodo, lakini sio zile za kufyonza. Kuna matunda yanaitwa mazaituni, ukiniletea siongee naye tena. Wengi wanafanya vizuri, lakini waache kufanya comedy za mtandao kwa sababu haziwapeleki mbali. Wafanye stand up comedy. Lakini ukichukua tu simu kila mtu anaweza. Zitapata likes na viewers, lakini hazikusogezi.